Wa kuabudiwa ni wewe, ni
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Ninataka kwenda kuzungumzia kuhusu
Ayieu nalo aimaki
matendo mema ya mtu
iasat supati oltung'ani
yanaweza yakamufanya hai tena kiroho, kimwili,
niidim kisoma esidai.
ya kwamba ikawa baada ya kuugua na kufa
Ore ake peemuoi neye
wakamuosha wakamweka kule orofani,
nisuji nepiki idia wueji engorofa.
na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa,
Ore enkanasa e Lida netaaniki ena Yafa,
na wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko,
netoning'o ilaiteng'eni ajo ketii Petro idie wueji, nirriwaa iltung'anak waare,
wakatuma watu wawili na kumwambia, usikawie kuja kwetu.
nijoki mimutie itu ilotu enikitii.
Na Petro alipopata habari akaondoka akafuatana nao.
Ore peeni Petro nekwet niriamariyie.
Alipofika walikuta tayari, alikuta wajane na wote wakasimama karibu naye wakilia, wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo
Ore peebaya ninepu nkolia ololoo nitodol lelo kilani orkarash
alizozishona Dorcas wakati alipokuwa pamoja nao.
enaatiripa Dorcas enapa kata eboita oninche.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Unaona, kumbe kazi ya Mungu yote unayofanya kwenye nyumba ya Mungu, kwa kanisa,
Dolta, ore esiai Enkai niasita tiatua enkaji Enkai,
kuna siku hiyo kazi inaweza kukufanya wewe kuwa mtu tofauti. Hebu tuangalie, hebu angalia pale juu kidogo,
ng'ura siyie shumata penyo,
Matendo ya Mitume hiyo 9, angalia 40 na angalia mlango wa 9, angalia mstari wa 32.
Ng'ura siyie orkereri le 32.
30, mstari wa 32.
Orkereri le 32.
Biblia inasema hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka upande zote,
Ore egira Petro amanaa aman iwuejitin pookin,
akawateremkia na watakatifu waliokaa Lida.
nedoiki ilaisiayiak ootoni te Lida.
Akamuona mtu mmoja jina lake Ainea.
Nedol oltung'ani obo oji enkarna enye Anea, Aenea.
Ainea. Mtu huyu amelala kitandani miaka 8,
Neton ele tung'ani irraga teruat ilarin 8.
maana alikuwa amepooza.
Amu keshomo apa ninye aaku kemuoi.
Petro akamwambia Enea, Yesu Kristo akuponya, ondoka,
Nejoki Petro, mekinchiunye Olaitoriani Yesu, inyo tudumu,
ondoka, ujitwike, ujitandikie.
nyo tudumu.
Mara akaondoka, na watu wote waliokaa Lida
Nedumunye. Ore iltung'anak pookin ootoni te Lida o Sharoni
na Sharoni wakamuona, wakamgeukia Bwana.
nedol nibelekenyakino Olaitoriani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Ule mstari wa 21, basi kanisa likapata raha
21. Neshipa kanisa, neng'ida kanisa
katika Uyahudi wote na Galilaya
tina kop e Wayahudi o Galilaya o Samaria.
na Samaria. Kanisa likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Nesheti kanisa, Nepuo dukuya egira aponari te kanisa Olaitoriani wengilejile sapuk.
Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna.
Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa,
Netum kanisa eng'ida too Yahudi pookin o Galilaya o Samaria, nesheti,
likaendelea na kuongezeka katika kicho ya Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Nepuo dukuya eponari tenkarna Olaitoriani Yesu wenkieng'er sinyati.
Yesu Olaitoriani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Unaona,
Dolta,
wakati neno la Mungu linapohubiriwa kwa hali nzuri na sahihi,
ore enkata pookin nalikiori ororei le Nkai tenkishaa,
neno ambalo limejaa nguvu za Mungu,
ororei obore engolon Enkai,
lazima mambo mazuri yatatendeka.
Lazima peesa mbaa sidain.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima mambo mazuri yatatendeka.
Lazima peesa mbaa sidain.
Angalia, unaona pia mtu ambaye amekuwa mgonjwa kwa miaka 8.
Ng'ura, Kitodua oltung'ani otamuoyia ilarin 8.
Ndugu huyu alikuwa anaitwa Enea.
Naa keji apa ele alashe Yunea.
Aenea.
Aenea oltung'ani.
Na pia.
Inasema kwamba Petro alipokuwa anazunguka huko na huko akihubiri Injili
Nejo Biblia, ore egira Petro amanaa idie wueji egira alikio niteng'en kanisa toonkanisani,
na kufundisha katika kanisa, katika makanisa, alimkuta huyu mtu amelala kitandani amepooza kwa miaka 8.
ninepu ele tung'ani emuoi toolarin 8.
Lakini pale pale kwa mamlaka ya neno la Mungu
Ore tinewueji tenkitoria ororei lenkai
na kwa nguvu za Roho Mtakatifu akamwambia, akamushika na kumwombea na kumuinua, akamwambia Yesu Kristo akuponye, akuponya, inuka ujitandikie na uondoke, maana hustahili kukaa tena hivi.
o tengolon Oltau Sinyati neibung' neibung' nejoki mekinchiunye Olaitoriani Yesu aitudumunye. Kinyo tudumu, meekure kinchiakino piintoki aton tene.
Na Biblia inasema kwamba baada ya kusikia watu kusikia neno la Mungu katika Galilaya
Ore peening iltung'anak le Galilaya
na katika hizo miji mingine ya Linda na wapi,
onena anasi kulie naipotoki,
kanisa likasikia raha, kanisa likajengwa na wakawa wanadumu katika kicho ya Mungu na katika furaha na nguvu ya Roho Mtakatifu.
neng'idai kanisa, nesheti kanisa, netum eng'ida wenchipai wenkiputata Oltau Sinyati.
Haleluya.
Haleluya.
Kanisa wanapofundishwa mafundisho sahihi na nzuri,
Ore ake piiteng'eni kanisa tookiteng'enat sidain, netum kanisa eng'ida, nesheti kanisa, nishiunyieki iltung'anak,
kanisa linapata raha, kanisa linajengwa, watu wanaponywa, nguvu za Mungu zinatenda kazi.
nees engolon Enkai esiai.
Haleluya.
Haleluya.
Wangapi wanapenda nguvu za Mungu?
Kajo onyor engolon Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Roho Mtakatifu akijaa ndani ya watu,
Ore ake piiputa Oltau Sinyati tiatua iltung'anak,
watu wanatembea na nguvu za Mungu.
nepuo iltung'anak wengolon Enkai.
Amen.
Haleluya.
Kila mmoja anatembea na nguvu za Mungu.
Nepuo iltung'anak wengolon Enkai.
Na ukitembea na nguvu za Mungu, ukinena neno, mambo yanatendeka.
Naa tenilo engolon Enkai tenijo ororei neesa mbaa,
Miujiza na ishara na maajabu yanafanyika.
neesa mbonek wenenking'asia.
Kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe, we Bwana. Oh, mwema, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe, we Bwana, nataka kusema nawe. Wa pekee tunakushukuru Baba, maana umetutembelea mchana wa leo. Uwe nasi Mungu tunapotamatisha ibada ya leo, uwe nasi Mungu, nyosha mkono wako wa nguvu na ishara na maajabu hata katikati ya wiki hii, jidhihirishe kwa mambo mazuri katikati ya maisha yetu. Wakumbuke watumishi wako, kanisa lako tukufu mahali ilipo Baba, wakumbuke mahali walipo Bwana, wasimame katika neno lako na imani iliyothabiti ndani ya neno lako Bwana. Tunakushukuru, tunakuabudu, maana wiki hii Baba, wiki hii ikawe ya baraka kwetu, ikawe ni wiki yenye ufanisi na kubarikiwa kwa maisha yetu ya kiroho na mwili. Asante Baba, bariki matoleo na chochote utakachokwenda kufanya katika nyumba yako Bwana, iwe ni baraka kwa kila moja, na ukapokee sifa na heshima na utukufu na utajiri una wewe milele na milele Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Wa kuabudiwa ni wewe.